Mahakama ni kwamba hakimu mkuu katika mahakama ya Nakuru Vincent Adet ametoa amri ya kukamatwa kwa Dickson Otieno almaarufu Madollar Mapesa baada ya kuepuka vikao vya koti mara kadhaa kwenye kesi anayoshtakiwa kwa kuharibu mali ya hadi shilingi 300,000 katika makao ya watoto ya Mission in Action Nakuru Magharibi. Wakili wa upande wa ulalamishi amesema licha ya Madollar kuwa mshtakiwa kwenye kesi hiyo, amekuwa akikwepa vikao vya mahakama huku akiweka video kwenye mitandao yake ama mtandao wake wa Facebook akidai hatafika mahakamani katu. Kesi hiyo imeratibiwa kusikilizwa tena Aprili 9 mwaka huu.
Do issue.
Your Honor, I oppose the application for warrant of arrest. My colleagues are aware that court that the accused is unwell. We shall produce documents to show that he was unwell.
I do issue warrants of arrest against the accused mentioned.
Your Honor, 9th of April.
9th of April.
This matter has been here severally. There is a matter of 2024, a criminal case of 2024 and a criminal case of 2026 recently, whereby Dickens, allies, Madollas, ferry some goons using a UN motor vehicle.
And for many years, I've just been reporting. I have probably reported on the record 6 OB numbers, and none of them has been able to bear any fruit.